Naam, hello, what's up everybody? Jina langu ni King Mohamed na karibu sana kama mjingo mara kwanza, make sure umesha subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu bana. Ukizaliwa kiume haitakiwi kufeli ni moja slogan ambayo tunaishi nayo mtaani kwetu, na hapa nipo na Mr. G1 anachambua kuhusiana na album ya Zuchu ya Peace. Mr. G1, mambo vipi?
Hapo nisiniambie.
Kama kawaida bana, tuzungumzie album ya Zuchu ambayo imetoka siku ya jana saa 6 usiku tarehe 20 ya mwezi huu hapo 12.
Ah, niko vizuri namshukuru Mungu.
Peace and Love, unazungumziaje?
Peace and money.
My peace and money. Yeah.
Nani amekuacha ndugu yangu? Mbona nakumbuka sana peace and love.
Hapana, kutokana na ukituendelea.
Of course album ya Zuchu toka kabla haijatoka niliona kwa ukubwa wake kutokana na aina ya wasanii ambao amewashirikisha. Spylo kama unavyoona ni brand kubwa kwa upande wa Nigeria. Kwa hiyo ni anafanya album ya international album. Ni tofauti na wasanii wengine wa Tanzania ambacho kitu wanakifanya. Nimeangalia karibia album zote za wasanii waliotoka mwaka huu wakiwa wa Tanzania, wengi hawajawashirikisha nje ya nchi. Na hata kama amewashirikisha nje ya nchi, ukiangalia brand ya yule msanii aliyemshirikisha si kubwa sana kiasi hicho kwamba anaweza kaenda international. Kumbe wakati mwingine Zuchu amejaribu kama nimekwambia Spylo, lakini MRD, wote hao ni brand kubwa kwa upande wa Nigeria. Kwa hiyo naamini kwa nyimbo hizi MRD pamoja na Spylo akizitoa zitamfikisha katika soko la Nigeria, na mziki wa Afrika kwa ujumla upo Nigeria. Ukiweza kuteka soko la Nigeria, basi tutegemee makubwa kwako.
Tumeona kwenye albamu ya Zuchu kuna baadhi ya wasanii ambao wako pale pale WCB ambao tulikuwa tunategemea kwa tuone nyimbo zao wamefanya nao kazi, lakini tujaona, kama vile Mbosso. Kwa upande wako unazungumziaje ile?
Mbosso ni msanii mkali, lakini ukiona kwenye album manake hayupo, ilikuwa si plani, kwa sababu pale wanakaa wanashirikiana kwa pamoja. Ukiangalia sio plani ya kusema afanye naye nyimbo, lakini naamini nyimbo huwa wakifanya nyimbo zinakaa hivi.
Ndio.
Kuna collab yoyote ya Mbosso na Zuchu ushawahi kuiona?
Collab Mbosso na Zuchu.
Sijaiona mimi bado. Kwa hiyo ni plani tukiangalia, unajua kuna wale wanafahamiana, kuna msanii fulani na msanii fulani akiimba nyimbo inakuwa kali.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia mara kadhaa D-Voice na Zuchu wamekuwa wakifanya collab ambayo inakuwa nzuri kweli. Lakini pia nimemuona Lava Lava. Lava Lava muda mrefu hajatoa nyimbo na nini, amekaa kimya sana. Na kwa nyimbo ambayo ametoa Lava Lava na Zuchu ni nyimbo nzuri kwa sababu Lava Lava wamemrudisha kule kwenye hali yake ambayo anatakiwa kuwa. Unajua Lava Lava kama vile wamemforce aende kwenye mapiano, lakini nyimbo zake si ya mapiano.
Ndio. Kweli.
Nyimbo zake ni za mapenzi. Kwa hiyo ukisikia ile nyimbo ambayo ameimba Lava Lava na Zuchu ni nyimbo kali. Yaani amepita kwenye melody ambao mashabiki wa Lava Lava wamemisi sauti ya nini?
Lava Lava.
Sauti ya Lava Lava kwa mfumo huo.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo tuanze kuchambua albamu ya Zuchu kwa hiyo Peace and Money. Peace and Money kwa upande wako, tuanze kuchambua nyimbo moja moja ambazo alianza nayo mpaka nyimbo ya mwisho.
Cha kwanza anaposema peace and money, anasema amani na pesa, si ndio?
Peace and Money ya pesa. Ndio.
Yaani na ukiangalia nyimbo za alizozitoa zinahusisha mapenzi. Sasa kama ni peace and money, kumbe ili upendo uwepo, hivi vitu lazima viwepo. Kwamba ili peace, amani iwepo, lazima pesa iwepo. Ndio maana alikuwa anamaanisha Zuchu kwa mfumo huu. Ukiangalia until anasema until I die ambayo ametoa na Spylo, kwamba mpaka nikifa au mpaka nitapokufa. Yaani kwamba maana yake ile nyimbo ukiangalia, yani ni kama atakupenda mpaka mtapokufa ndio kifo kitawatenganisha nyinyi.
Sawa, lakini tumeona amegusia sana swala la mapenzi. Hiyo pesa hapo imekujaje kujaje? Yani kwanza peace and money. Kwa nini peace and money? Sawa, peace tumeshapata kwamba amani. Tunataka kupata amani ya moyo. Hiyo pesa, hiyo money hapo which is kama inakujaje?
Hujasikia pesa ni sabuni ya roho?
Sawa, pesa ni sabuni ya roho.
Kwa hiyo pesa ni sabuni ya roho, maana yake nini? Bila pesa kuna vitu haviwezi kwenda. Mimi nimeangalia maeneo baadhi. Mimi mwenyewe nikioga sina hela na stress kinyama. Yaani naona kama vile mtu akiniambia kitu naona kama vile ananivuruga hivi. Kumbe ili upate amani, pesa. Tena hasa kwa sisi wanaume, hata kama una mahusiano na mtu fulani, yaani ili uwe na amani, cha kwanza pesa. Ukishakuwa na pesa, sio kila, yani kwa maisha ya siku hizi, pesa ni kila kitu kwenye maisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia pesa ndio kila kitu katika maisha?
Sasa haya, mke wako atakula nini? Au mpenzi wako atavaa nini? Atapendeza vipi? Anataka kwenda saluni, anataka kwenda atoke out. Haya, anatoka na nini sasa? Inakuwa ni ngumu, umeona? Kwa hiyo yani pesa ndio kila kitu tuseme kwa maisha ya sasa hivi.
Okay.
Kwa hata ukiona mimi nakwambia kitu kimoja, unaweza kumpata kwa maisha ya siku hizi, unampata mdada leo, Baada ya wiki moja, wiki mbili, anakuambia naomba 300,000, 400,000. Au
Bana, tunaona albamu ya Zuchu Peace and Money.
anakuambia naomba nifungulie duka, au nakwambia na shida na milioni 1. Sasa wewe unafikiria kama hauna pesa wewe mdada utaishi naye kweli?
Ona sisi tuna hela hapa tunafanya interview.
Peace and money. Kwa ukiwa na hela chochote unachokitaka utakifanya tu. Chochote unachokitaka utakifanya. Ndio maana ukiangalia kwenye maisha ya kawaida wanasema kweli pesa ina siri, kwamba kila mtu amevyoipata ina siri yake. Lakini kuna watu wanapambana ili familia iwe na furaha. Cha kwanza pesa. Umemsikia ndani kule ndugu yetu hapa ambaye tuko naye hapa kwenye jambo lake John Master amekwambia kabisa, mzazi wake amemwambia apambane apate pesa ndio aoe. Kwa nini unadhani pesa ndio kila kitu?
Nakubali.
Ukishaona tayari ameshaumizwa kwenye mapenzi hivyo kwamba alipokuwa hana hela na amekwambia pale, wasichana wengi walifanyaje? Walimkimbia kimbia, lakini sasa hivi ameanza kurudi kwenye mfumo. Kwa sababu ya nini? Ya pesa. Pesa ikiwepo kuna furaha, kuna amani, na vitu kama hivyo.
Tuzungumzie albamu ya Peace and Money.
Sasa lakini pia ukiangalia kitu ambacho nimekiona hapa, ukiangalia kuna nyimbo inaitwa I Don't Care, kwamba sijali.
Sijali.
Sijali. Unajua kuna ile mtu unampenda mtu kupita kiasi, chochote anachokufanyia wewe unakubali tu. Hiyo ndio peace yenyewe. Lakini kwa sababu ana pesa, wakati mwingine kwa sababu ana pesa hawezi kumfanya chochote. Kwamba nikimwacha yule zile hela nitazipata wapi? Ndio kuna wanawake wengine wanaishi kwa mwanaume fulani kwa ajili ya pesa, kwamba I don't care, awe na wanawake watatu, au unakuta mwanaume anakuwa na wanawake wenye pesa, kwamba yule mwanamke mwenye pesa yeye mishangazi.
Mashangazi.
Unakuta sasa kwamba yani hajali yule mshangazi awe na wanaume wengine asiwe nao, cha msingi anamhudumia. Na hivyo hivyo sasa kwa wanawake kwamba mwanamke akiona tayari mwanaume ana pesa anaamua sasa kusema liwalo na liwe, kwamba acha awe na wanawake wengine, lakini mimi kila mtu ahudumiwe nafasi yake. Mimi nikitaka kwenda saluni, nikitaka kwenda sehemu fulani, kwenda sehemu fulani. Hapo ndo peace and money inapokuja sasa. Kwamba sijali chochote, lakini peace and money inakuja kwa namna hiyo. Lakini hapa kuna kitu kingine niliona.
Kuna mwizi.
Kwa mfano hii ya mwizi sijaisikiliza.
Huyu mwizi ni nyimbo ya mapenzi. Anamwimbia mtu kwamba anataka amuibe kutokana na macho sijui nini.
Hiyo sijaisikiliza sana, lakini siwezi nikaichambua kwa undani. Lakini kwa kawaida ukiangalia mtu anaposema mwizi kwenye mahusiano, unajua kinamaanisha nini? Hapa ni kwamba kama vile either wewe unataka kumuiba, yani hata ingawa sijaisikia, lakini mimi naweza kaizungumzia idea iliyoko mule ndani ni kwamba labda mtu akiwa na pesa anaweza kufanya chochote kwako, anakuibia mpenzi wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumzia kwa namna hiyo kwamba huyu jamaa ana pesa. Kwa kama ana pesa anaweza kuibia mchumba wako, akuibia mpenzi wako na vitu kama hivyo. Lakini kuna nyimbo moja hii Nimechoka, ile Nimechoka ameitoa muda mrefu kidogo baada ya kuweka ile skendo ya Diamond na yeye kuachana, akaimba Nimechoka. Kumbe wakati mwingine peace and money, lakini pia wakati mwingine peace and money hii inaweza kusababisha vurugu na shida zingine. Mtu anakuwa kama nilivyokuambia, anakuwa na hela kila kitu, lakini hana amani. Kwa nini hana amani? Unapata kila kitu, lakini sasa unachoshwa na vile vitu ambavyo vinafanywa na mume wako au mpenzi wako. Yaani unachoka tu kwamba kila siku anakupiga matukio na nini. Kwa hiyo unajikuta unafanyaje? Umechoka. Ndio maana akaimba nyimbo Nimechoka. Ukisikia mashairi yake yanaonekana amekata tamaa kabisa kwenye nini? Kwenye mahusiano. Kitu kama hicho. Lakini ukiangalia kuna nyimbo hapa kuja nizidi. Hii ni Divoice. Hii ni singeli. Hii ni mwendo wa vibe. Hujanizidi, anajisifia, hajazidiwa kwa chochote wala cha nini. Nimeisikia lakini sijai inani kwa undani, lakini anasema hajanizidi kwa chochote. Kwamba mpenzi wako sijui amefanyaje na nini, lakini yeye hujamzidi kwa chochote. Kwamba wewe mpenzi wangu huwezi kumchukua kwa nini na nini, lakini kwa sababu hujanizidi kwa chochote kitu. Umeelewa? Kwamba pesa anayo, nini anayo, na hawezi kumchukua mpenzi wake. Kwa sababu kama ana kila kitu, peace and money tayari, kuna wengine wanalingia shape, kuna wengine wanalingia nini, lakini hana pesa. Sasa utamchukuaje mtu wake? Ni kitu ambacho hakiwezekani.